Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Thomas Simba amesema kuwa mahakama hiyo imejiridhisha na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi, hivyo kuwatia hatiani kwa makosa 12 pasipo shaka yoyote. Katika hukumu hiyo, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pekee atatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 70, huku mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, katibu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika na aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji wakitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 30 kwa kila mmoja. Aidha, mbunge John Heche, Halima Mdee, Peter Msigwa, Esther Bulaya nao wakitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 40 kila mmoja au kifungo cha miezi 5 jela. Awali akisoma maelezo ya mashtaka ambayo washtakiwa wanakabiliwa nayo, Hakimu Simba amesema washtakiwa wote kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 12 kati ya 13, ikiwemo kosa la kuchochea chuki ndani ya jamii wakati wa kampeni ya uchaguzi mdogo jimbo la Kinondoni Februari 16 mwaka 2018. Kwa upande wake, wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi amedai kuwa upande wa mashtaka hauna kumbukumbu za makosa ya nyuma juu ya washtakiwa wote, hivyo kuomba mahakama hiyo itumie mamlaka iliyonayo kutoa adhabu kali kwa washtakiwa hao kutokana na makosa waliotenda kwa mustakabali wa amani ya nchi. Naye wakili wa utetezi Peter Kibatala ameomba mahakama hiyo kutoa adhabu ya kulipa faini kwa washtakiwa hao badala ya kifungo kwa mujibu wa sheria. Baada ya maelezo hayo, Hakimu Simba amesema kuwa mahakama hiyo inatoa adhabu kali kwa washtakiwa hao ambao jamii inawategemea kuwaongoza na iwe funzo kwa wengine wenye tabia kama hizo. Emmanuel Samuel, TBC.